Mambo ni bam bam sana, mambo yamenyoka kwa upande wa Harmonize na Esma. Hii ni kufuatia matukio mawili ambayo siku hii ya Ijumaa yameonekana, kwani dada wa Diamond Platnumz amemfollow back mwanamuziki Harmonize. Mwanamuziki Harmonize ameendelea kuonesha ni kwa jinsi gani anafurahia muziki wake unavyopendwa na watu mbalimbali. Esma baada ya kuposti siku ya Alhamisi, kuposti clip ya video akivibe na rafiki yake ndani ya gari wimbo wa Single Again wa Harmonize kwa kupitia mtandao wa Snapchat. Lakini leo tena ameendelea kutoa mwendelezo wa video nyingine kwa kujionesha anajisnap na wimbo huo huo wa Single Again wa Harmonize. Harmonize ameshare clip hiyo ya video ya Esma kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na ujumbe uliokuwa unasomeka "Do people look better when they are single?", yani watu wanapendeza wakiwa single. Esma kwa kuendelea kufurahia wimbo huu wa Single Again, huenda ni kwa sababu ya situation anayoipitia ya kuwa single ambayo amekuwa akionyesha waziwazi na kusema waziwazi kwamba huu ni muda wa kuenjoy, hana mpango tena wa kuingia kwenye ndoa na ni muda ambao anahitaji kuenjoy tu. Kuendelea kujisnap na wimbo huu ni kuendelea kuutumia ili kuweza kufikisha hisia zake kwa watu mbalimbali wanaomfuatilia. Na kufuatia kitendo cha watu hawa wawili kufollow, yani Harmonize kumfollow Esma na Esma kumfollow back Harmonize, hii itaonyesha kwamba hawana kinyongo kabisa, au inaonyesha kwamba mwanadada Esma ameamua kusahau yote aliyotendewa au waliotendewa yeye kama dada wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz na Harmonize hawana maelewano mazuri. Esma ameonekana kuupenda sana wimbo huu, labda bifu limeisha kabisa au kuna kitu fulani ambacho sisi hatukifahamu kinakuja siku za mbeleni kati ya Harmonize na familia ya WCB. Ikumbuke kwamba pia sasa hivi kuna maelewano mazuri kati ya mwanamuziki Rayvanny na mwanamuziki Harmonize ambao tayari wenyewe wamefoliana. Yani ukienda kwenye Insta kwenye akaunti ya Harmonize utampata Rayvanny na ukifika kwenye akaunti ya Rayvanny utampata Harmonize. Mambo yanaendelea kuwa mazuri bampa tu bampa. Tutegemee mambo mazuri kutoka kwenye tasnia ya muziki, kwani wanamuziki wanaendelea kuweka mbali vinyongo vyao na kufurahia muziki wa Bongo Flava. Unaweza kudondosha komenti yako hapa, lakini pia na kuomba usubscribe ili kutuonesha sapoti yako.